Hebu shika vizuri futi huko.
Tumesema dakika 150.
Moja iko wapi? Moja iko wapi?
Moja ndio hiyo.
Moja ndio hiyo. Pointi 5 si hii hapa?
Ndio.
Sasa mbona mnaanza kuzingua? Ndio valanda hilo.
Sawa. Hilo ndio veranda.
Mzee, mimi nadanganya?
Inasoma ngapi hapo bosi?
Njoo uone. Njoo uone sijaifuta popote mimi. 7.2.
Lakini sasa bosi,
Bosi nini mimi? Lete vipimo.
Labda tu
Lete vipimo. Inawezekana mimi hapa tunakosea wote hapa. Sio kilichoandikwa. Wewe umenyosha hapa. Sio nataka kufuata vipimo. Umenielewa bwana mzee?
Nikaambiwa nigawanye.
Madarasa mawili hayana shida. Kwa sababu upana wa darasa moja na darasa nyingine zote ziko sawa sawa.
Ziko sawa. Hazipishani.
Wala haina tofauti. Yaani issue ni kuunganika tu, madarasa yanaunganika mawili.
Na pale kwenye
Yaani naamini kabla ya tarehe 20 huko tutafika.
Sasa mpaka 30, hii darasa moja mpaka tarehe 30.
Inaweza kawa kabla ya hapo, lakini nasemea hivyo kwa sababu vifaa ni changamoto.
Sasa hivi kuna vifaa gani? Havipo.
Kwa mfano kokoto hamna.
Hapa nadhani kokoto ziko njiani, ndio kilichotuchelewesha, ziko njiani lakini zinakuja.
Kwa nini mmechelewesha? Mbona tofali zishafika?
Kokoto zinakopatikana ilikuwa shida kidogo wale waandaaji. Kwa maana tulikuwa tunaangalia kwamba bei na huku na huku.
Tarehe 30 25 unakabidhi jengo.
Tunakuahidi kwanza haitafika huko nadhani.
Tarehe 25 mnakabidhi.
Haitafika huko.
Maba.
Kwa hiyo nadhani wiki hili vinakuja vyote hivyo vifaa. Vyote vinakuwepo wiki hili. Kuanzia nadhani leo vinaanza kuja.
Nimemaliza.
Asante, tunashukuru.
Fundi, fuata vipimo.
Sawa mkuu.
Ne. Hapo tukikulipa hela hapo umetupunja. Sasa sehemu ambayo itakuwa nyingine uifanye hukuifanya.
Sawa.
Kwa hiyo hao watakuwa wanalipa hela bure. Kwa sitawakamata ninyi. Sasa tumewapa kusimamia. Na wenyewe mmekuja kuangalia jengo, fundi anainama, shauri yenu.
Ndio.
Eh? Hicho sio kuangalia fundi anainama. Ni kuangalia fundi amefuata vigezo ambavyo tumeviweka.
Sawa.
Sawa wazee?
Ndio.
Haya.
Sasa 150 mita 2.
Haijafika.